Lile neno utukufu linaonyesha uzito na mamlaka, mwangaza wa Mungu, uzito wa heshima ya Mungu, mamlaka alionayo Mungu, mwangaza wa Mungu. Ndio maana anasema utukufu wa Bwana unifunike mwake. Ukikuangaza, ukikufunika, unakuwa salama, kwa sababu ule moto umekuzunguka, hakuna anaweza kukugusa, chombo chochote hakiwezi kukugusa tena. Kwa nini nasema ni uzito wa heshima ya Mungu? Kwa sababu ikumbuke kwamba Mungu alikataa kile kitabu cha Isaya sura 42 na mstari wa 8, anasema hivi, hakupenda na hata kaa ashee utukufu wake na mwanadamu. Uzito alionao na heshima yake imebaki kuwa ya kwake tu, hawezi kushare na kiumbe ambacho amekiumba. Ndio maana the moment mtu anaamini kwamba yeye ni Mungu au anachukua sehemu ya Mungu, anachukua heshima ya Mungu, mnamsifia, mnampigia makofi, na yeye anashangilia jinsi mnavyomshangilia, kabla ya kumpa Mungu heshima ile, Mungu anaondoka naye saa hiyo. Utukufu wake ni wa kwake. Ndio maana viumbe vyote, vio vya mbinguni, vio vya duniani, vinaimba, wanasema mtakatifu, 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 mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, hosana juu mbinguni. Vyote vinasujudu na kuanguka mbele zake. Hakuna anayeruhusiwa kugusa kitu kinachoitwa utukufu, heshima ya Mungu, Mungu pekee tu. Na ndio maana matendo yote makuu ambayo anatenda Mungu kwenye maisha yetu, tunapokuja kushuhudia, tunamrudishia utukufu. It is you Lord, you have done it. Sio kwa akili zangu, ninakurudishia utukufu. Kama sio mfalme, kama sio Mungu huyu, ni nani angeweza kunitoa hapa? Hivi ilivyo tulivyo, kila mmoja ni shuhuda ya maisha yake, kwa sababu kuna mahali umekwama, umepambana, unapiga huku na huku, lakini hamna kitu kinachoenda. Sasa siku Mungu anakuja kukuchukua, anayatoa pale. Anacholenga kwako ni nini? Analenga apate utukufu, apate kutukuzwa. Na ukimtukuza Mungu kama umekwama muda mrefu sana alafu akaja kukutoa, ukimtukuza wewe au mtukuzi kizembe, inatoka moyoni na unaongea, yani haina unafiki wala nini. Ila kama yalikuwa ni maisha marahisi, umepigana kwa nguvu zako mwenyewe yakawa marahisi, unasema ah, pale pale nilicheza mchezo. Hakuna utukufu unampa Mungu, hakuna heshima yote anayopokea. Kwa hiyo unaposema utukufu wa Bwana, kuna kitu kipo ambacho ndani ya kanisa kimeondolewa. Biblia inasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko wa mwanzo. Maisha tunayoishi, Kristo alifunua kama sehemu ya utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, na sisi wa Kristo ingetakiwa tuishi kama wana wa Mungu, maana yake kuwepo na utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu, Mungu apate kutukuzwa kupitia sisi. Lakini adui akapiga kutokana na kukosa maarifa pia, adui akaingia akachallenge, akachannel vitu vikaenda sehemu nyingine, akaenda akawabariki, wakachukua vile vitu akawabariki upande wa giza. Mtu mwingine anasema ah, upande wa giza ukabarikiwaje? Hey, giza, shetani hakuumba kitu wala alipofukuzwa mbinguni hakufukuzwa na kitu, akaondoka na kitu, ila anakuja kufizia wana wa Mungu akishawekewa mkono, wakibarikiwa kutamkia neno, kwa sababu anashindwa kulishika, anashindwa ku act upon that words lililotoka madhabahuni, adui anakuja kuchukua, anachukua kile kitu, anabariki watoto wake wa giza. Wengi ni hapa tumetajirisha upande wa giza. Kwa ule utukufu wa Mungu ambao alikuwa amekusudia kwenye kanisa ukawa unaenda nje ya kanisa kwa sababu ya kukosa maarifa na kukosa namna ya kutunza na nidhamu ya kutunza vile vitu ambavyo Mungu amewekeza kwenye maisha yetu.